Mpenzi mtazamaji, ni ndani ya mkoa wa Shinyanga. DM News tuko hapa kwa ajili ya kuletea habari mbalimbali na tuko na mheshimiwa diwani wa kata ya Majengo kutoka manispaa ya Kahama, tuko naye hapa sasa tunakwenda kumsikiliza na zaidi atazungumzia mwelekeo wa uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia atazungumzia unajua yeye ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, kwa hiyo atazungumzia kidogo mambo ya kata yake. Karibu mheshimiwa diwani.
Swala zima la uchaguzi wa serikali za mitaa, sasa hivi tuko kwenye hatua ya leo tarehe 29, tuko kwenye hatua ya uchukuaji wa fomu na tayari wenye viti wangu na wajumbe wameshachukua fomu na wakati wowote watarudisha fomu hivi leo. Kwa kweli zoezi la kura za maoni limekwenda vizuri sana ndani ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama mimi nakitumikia. Kwa upande wa kata yangu uchaguzi ulikuwa ni mzuri, ulikuwa huru na wa haki, na haki imetendeka na walioshinda wamepata nafasi zao na kwenda kwenye halmashauri kuu ya wilaya. Nadhani tumepitisha kulingana na sifa za mtu ambavyo inatakiwa. Lakini kwa zoezi hili nipende sana kushukuru serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli tumepiga hatua, tumefanya mambo mengi, na hivi ninavyoongea kuna shughuli zinaendelea. Kuna mradi wa TICS, yani kwa wa World Bank ambao unaendelea kwa ajili ya kilomita 3 barabara za lami, lakini tuna mradi pia wa TARURA ambao tunatengeneza mabarabara hasa kutoka Majengo shuleni kwenda mtaa wa Bariadi. Barabara hiyo ilikuwa na hali mbaya sana, watoto walikuwa wanavuka kwa shida sana. Lakini pia tunatengeneza mtaro kule Sokola mkubwa sana kwa maana ya kuepushia adha ya maji wananchi wa kata ya Majengo. Kata ya Majengo imepiga hatua kwa mambo mengi. Tumejenga shule za kisasa kabisa, shule ambazo tunazo, kuna shule moja inaitwa Anderson Msumba, lakini pia sisi tumeamua kumwenzi mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kumjengea shule ya sekondari ya kisasa kabisa, na tumeiita jina Mama Samia Secondary School, na sasa hivi tayari na wanafunzi wa kidato cha 4. Kwa hiyo tumeamua kumwenzi kwa namna hiyo, kwa namna ya pekee kabisa. Kwa hiyo sisi kata yetu ya Majengo tuko vizuri, lakini pia manispaa ya Kahama kwa ujumla niongelee kwamba tuko vizuri na tunaendelea vizuri. Sisi kwenye kata yangu hatuna burudani ya aina yoyote, hatuna shangwe, hatuna sherehe ya namna yake ya aina yoyote ile. Hizi ni kura za maoni. Kura za maoni bado tunaenda kwenye uchaguzi, lakini tukimaliza uchaguzi, na kwa kuwa na uhakika chama changu kitashinda kwa sababu tuliowachagua wanakubalika. Labda kama tukishinda hapo ndo tunaweza tukafanya sherehe. Sasa hivi hatuna sherehe yoyote. Mimi niwaombe wananchi wangu kupitia chombo hiki cha habari, wananchi wangu wa kata ya Majengo, tuwe watulivu hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Tufanye uchaguzi wa amani na haki, wala tusimuonee mtu. Tufanye uchaguzi tu wa amani na haki, tumalize hii kazi, na Mungu atusaidie sana katika jukumu hili zito tunaloendelea nalo.
Naam, tulikuwa na mheshimiwa diwani wa kata ya Majengo ndani ya manispaa ya Kahama ambapo ameweza kuzungumza masuala mbalimbali na hususani kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia amezungumzia swala zima la maendeleo ya kata yake na huku akitoa wito kwa wananchi wake waendelee kuchapa kazi. Nikiripoti kutoka mkoani Shinyanga, langu jina Afisa Masoko na nyuma ya kamera Prosper Rutayuga.